Wale ndugu zangu wanaopenda kusema sema, mimi naendelea kuwaambia kama mlishaniita Hussein Mabati, mkaniita Hussein Magorofa, mkaniita Hussein Mabarabara, mkaniita sasa hivi mtaniita Hussein Stadium, na bado.
Katika awamu ya 8 ya uongozi, soka la Zanzibar limekuwa. Pia soka la Zanzibar linatajika hata kimataifa. Na kitu cha pekee tunachojivunia katika soka letu la Zanzibar ni viongozi majenedari wanaohakikisha soka letu linajivinjari. Hapa namaanisha nini? Ukizungumzia ukuaji wa soka huenda sambamba na miundombinu ya soka hilo. Hapa nazungumzia zaidi ujenzi wa viwanja vinavyoleta haiba na ladha halisi ya soka. Huwezi kusema soka limekuwa wakati hata kiwanja kinachokidhi mahitaji hatuna. Zanzibar tusiwe wachoyo wa shukrani kwa rais wetu. Ama hakika rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameupigia mwingi katika sekta ya michezo. Hii inaambatana na ukarabati wa uwanja wa Amani New Complex na kuifanya Zanzibar kuwa na kiwanja cha kisasa chenye hadhi ya kimataifa kinachoweza kuchezewa michezo ya ndani lakini pia michezo ya kimataifa kama vile CAF, AFCON au hata FIFA. Katibu Mkuu Bodi ya Ligi ya Zanzibar Hussein Ahmada hakuwa nyuma kumpongeza na kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa awamu ya 8.
Katika hili tunapaswa tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Moja vitu vikubwa ambavyo amevifanya Mheshimiwa Rais ni kuweza kuboresha hii miundombinu ya mchezo wa mpira miguu ikiwemo viwanja. Na nikwambie tu ndugu mwandishi, si tu uwanja wa Amani, hata uwanja wa Gombani na wenyewe pia umefanyiwa maboresho na matengenezo makubwa, na ingawa kuna taarifa kwamba utaendelea kufanywa maboresho zaidi pia uwanja wa Gombani ufikie kiwango cha kuwa na viti vya kukalia, kiwango cha kuwezeka pale ile kama la uwanja wa Amani, na kuboresha pia maeneo mengine ambayo itakufanya uwanja ule pia wa Gombani kuwa bora zaidi. Kwa katika hili sisi kama ZFF tunampongeza sana sana Mheshimiwa Rais, na tunasema kwamba amefanya makubwa katika hili, na tuna imani naye na tupo pamoja naye na tunamsapoti kwa kila hatua na kila hali, kwa sababu ameweza kutufanyia vitu ambavyo kwa kweli kwa kipindi kirefu ilikuwa ni miongoni mwa mahitaji yetu, miongoni mwa vitu vyetu ambavyo tulikuwa tunavihitaji. Na katika hili ndio maana si tu kwamba uwanja ule labda kuweza kutumika hapa Zanzibar. Sisi kama ZFF tumepokea maombi mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali ambayo pia walitamani kutumia uwanja wa Amani. Watu wengi hawajui, sisi tumepokea maombi kutoka timu ya taifa ya Gambia kucheza mchezo wao wa kuqualify wa AFCON katika uwanja ule pale wa Amani dhidi ya timu ya taifa ya Tunisia, lakini mchezo ule umeshindikana kuchezwa ama utashindikana kwa sababu kucheza michezo hiyo bado kuchezwa, itachezwa katika mwezi wa 9 Septemba, kipindi cha FIFA calendar katika international break. Umeshindikana kwamba kuja kuchezwa kwa sababu timu ya taifa ya Komoro ambao wapo kundi moja na timu ya taifa hii ya Gambia kuamua mchezo wao wa nyumbani Komoro kucheza katika taifa la Morocco. Kwa hiyo kitendo cha kwamba wao mchezo wao nyumbani ama timu ya taifa ya Komoro kuchagua uwanja wa nyumbani wa Morocco imewafanya Gambia kuona kwamba kutumia ama kuchagua uwanja wa Amani kama wa nyumbani, masafa yatakwenda kuathiri kidogo, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba Gambia walikuwa na mechi na Komoro, ingekuwa wacheza hapo Komoro. Sasa wakaona kwamba kucheza mechi Komoro ni vizuri zaidi, uwanja wao nyumbani ungekuwa uwanja wa Amani. Lakini baada ya Komoro kuondosha mchezo wao Komoro na kusema sisi uwanja wetu utakuwa taifa la Morocco, imewafanya Gambia nao kupata wakati mgumu kuja kutumia uwanja wa Amani.
Waziri, nataka nikupe habari. Mwaka wa 2027 Mwenyezi Mungu akituweka hai, sie AFCON ile hatutaki ichezwe peke yake hapa. Tunataka uwanja wa kisasa mpya kama Old Trafford.